Taarifa Africa TV tunakurudisha nyuma kidogo, kisha tunakupa kodi za kale.
DJ piga ngoma watu wagusane, wagusane, wagusane. Yo, what's up? This is JOZZIE Jozi, the king of Singidani music, the king of Nyaturu trap. E bana, hii inaitwa Taarifa Africa Online TV. E bana, nyuma ya kamera yuko mwanangu kabisa Jaydan_TZA, lakini pia tuko na the baddest presenter Robi_27, au sio bana? E bana, hii inaitwa Taarifa Africa Online TV. You already know, baby.
Yes bane, warigwan kama kawa kama kawi. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo tuko na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wamekwisha kufanya vitu vingi sana na wanaendelea kufanya vitu vingi sana. Mshikaji anaitwa Jozzie, tutapiga naye story mbili tatu, alafu utapata kujua vitu fulani hivi ambavyo ulikuwa uvifahamu. Ni aje mzee?
Bana, kama kawa inakuwaje mzee baba?
Bane, kama kawa, harakati nini,
Eh bana, harakati zinasonga, Mungu ana bless.
au sio?
Tupo mwanangu.
Kwanza nianze kwa kupa hongera moja kubwa sana mzee, umekuwa nominees sasa hivi ikiwa ni mara yako ya pili mfululizo kwenye tuzo za Nyambago Awards. Unaizungumziaje kitu?
Ni blessing, mimi nafurahi kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ndo mwaka wa kwanza naanza game, nikawa nominated moja kwa moja Nyambago Awards ambazo ni tuzo za kanda ya kati, na this time pia nadhani tumeongezeka. Mwaka ule nilikuwa peke yangu, so this time tumekuwa kama wanne watano nini. Mimi naona ni kwamba game ya Singida inakuwa. Game ya Singida inakuwa, nilikuwa nominated mmoja, sasa hivi tumekuwa zaidi ya watano. Game inazidi kutanuka. So mimi nafurahi sana, yeah.
Category ni zile zile.
Mimi categories,
Yaani nazungumzia za mwaka 2019 I think so, za Nyambago na za mwaka huu hapa.
yeah, categories ni zile zile, sema wameongeza baadhi ya vitu, kuna wajasiriamali wameongezeka na nini, lakini mimi nimekuwa nominated category mbili ambazo ndo hizo hizo pia nilikuwa nominated kipindi kilichopita, wimbo bora na msanii bora wa kiume kanda ya kati.
Nazungumzia kwa upande wako. Yeah.
So kwanza hiyo inanifanya ni feel kwamba kumbe natoa mapini makali, au sio bana? Yeah, kwa sababu kupata nomination ya wimbo bora sio rahisi. Kupata msanii bora inaweza ikawa rahisi, lakini wimbo bora ni ngumu, kwa sababu katika nyimbo za watu wote, nyimbo kunawezekana kuna mtu ametoa album, wengine wanatoa EP, lakini katika hizo zote mimi wimbo wangu mmoja Meza ukaonekana uingie kati ya nyimbo chache kugombea, basi it's a blessing bro.
Na unawazungumziaje washiriki wenzako ambao umekuwa nominees humo ndani? Yaani una neno gani la kuwaambia?
Mimi natamani tu zije Singida zote, lakini inaweza isiwezekane sana kwa sababu yeah, na wenzetu Dodoma wanafanya vizuri of course. Watu wa Dodoma kidogo wametutangulia, ile ni capital city unajua, na wale wana media nyingi, wale wana studios nyingi, wale wana kila kitu. But this year ukiangalia nominations, kwa mfano kwenye msanii bora ni karibia tunalingana nusu kwa nusu, wametuzidi kidogo, yani sijui wametuzidi wawili, nadhani sisi tuko wanne, wao wako sita, kitu kama hiyo. Na ukienda kwenye wimbo bora pia unakutana na mimi kutoka Singida. Kwa hiyo karibu kila sehemu na sisi tupo tunashindana nao, japo wao ni capital city, lakini na sisi ndo majirani wa capital city, au sio bana?
Au sio? Matarajio yakoje mzee wangu? Yaani tunatarajia hizi tuzo zitadondoka hapa nyumbani. Naona kitu gani ambacho unaweza kuwaambia yo wananchi bana, mimi nitafanya moja mbili tatu kuhakikisha hizi tuzo zinakuja home hapa hapa.
Mimi sina cha kufanya bro, sema nimewaomba kura, au sio? Nimeomba kura, nimepigiwa kura. Na sisi wasanii wa Singida tulikuwa tumefanya jambo moja, kama kuleta tu umoja. Kwanza tulipigiana kura sisi wenyewe, nominees wote, no matter unagombea kipengele sawa na mimi, lakini as long as unatokea Singida, tuliongezeana tu kura kwamba mimi nimpigie Dully Stone kura, Dully Stone akanipigia pia mimi, Dully Stone akampigia Nia the Shiner, Nia the Shiner pia akawa amempigia Rosney, wote tukawa tumepigiana kura, akina Sahili wote tumepigiana kura. So ni kitu kizuri sana, tumejaribu kuleta umoja ambao pengine haukuwepo. Na nimetaja kama Sahili ni msanii ambaye hajawa nominated, ni msanii mkali sana, mimi mwenyewe namkubali sana, lakini hajawa nominated, lakini katupigia kura sisi wote.
Na umeshawahi kurekodi ngoma labda ukasema hizi sizisikilizi kwa ajili ya ubovu labda?
Kwanza mimi huwa sina tabia ya kuwa na stock ya ngoma, sipendi. Mimi huwa naenda studio na rekodi chuma moja afu kinatoka moja kwa moja. Lakini niliwahi kujaribu mwaka huu mwaka unaoishia huu. Nilijaribu bwana, nikasema Mungu bwana, mimi nijaribu kuwa na stock. Kiukweli nimeshindwa, nimejikuta naharibu. Nafanya ngoma moja kali afu zinazofuata zote naharibu. Kwa hiyo mimi nadhani kichwa changu kinataka niwe na rekodi ngoma moja, natulia, na rekodi chuma nyingine, Natulia. Nadhani nafuata nyayo za Ommy Dimpoz, au niseme nafuata nyayo za role model wangu ambaye ni Wizkid. Wizkid huwa hatoitoi ngoma ovyo ovyo, anatoa chuma kimoja kinaenda kinawasumbua, ngoja kutoa kingine kinawasumbua. Yeah, ndio mimi nadhani kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia Wizkid na ndo role model wangu, pengine nimerithi kwake hiyo tabia.
Umemzungumzia Wizkid, role model wako. Mwaka huu tumeona amedondosha album ya Made in Lagos, moja kati ya album ambayo imefanya poa sana. Kuna matarajio yote kutoka kwako, labda unaweza ukaachia album au EP hapo mbeleni kabla ya mwaka kuisha au mwakani?
Inshallah, natarajia baada ya Christmas, kabla ya mwaka mpya kuna jambo. Tumuombe Mungu mambo yaende kama yatakavyokuwa. Nilikwambia nimejaribu kurekodi nyimbo nyingi nyingi hapa katikati. So katika hizo sio kwamba ndo nimeharibu, hamna. Nyimbo kali zipo. Kwa hiyo kuna ngoma naweza nika release tatu, ina maana itakuwa ni EP. Tawapa updates, bado tunajaribu kuchagua nyimbo na nini na kufanya hayo maandalizi ili tuweze kufanya hiyo event pia, kwa sababu lazima hiyo event, hatuwezi ku release tu kama tuna release, yeah.
Na ni producer gani hapa Bongo labda ambaye unasema yo bana, huyu akisimamia mchongo wa album inaweza ikafika viral kidogo? Producer gani ambao unamtarget sana kufanya naye? Manake album tunajua mnafanya kwa maproducer tofauti tofauti, lakini unaweza ukamweka mmoja akawa kama main akawa anasimamia album. Tunaona Diamond album yake inasimamiwa na S2 Keys na maproducer wengine. So ni producer gani ambao umemtarget kwa faster faster?
By the way, ngoma zote ziko tayari, sio kwamba ninaenda kurekodi, ngoma zote zisharekodiwa.
Muziki uko tayari?
Na yeah, nimefanya na maproducer watatu. As always, Genie X66. Hiyo jamani muuaji kwa kifupi. Then kuna ngoma nyingine nimefanya na J Drama. J Drama ni producer ambaye pia anakuja kwa sasa hivi anafanya vizuri sana, anatoa mangoma yake anatoka mengi sana. Na ngoma nyingine nimefanya na Gopa Beats, producer ambaye amefanya Inatosha ya Lava Lava. Yeah, kwa hiyo ni hao watatu. Nadhani tufanye na hao kwanza. Wasanii tujitahidi kuwa na discipline. Discipline, yani usanii usikufanye wewe ujione kana kwamba wewe ni muhuni. Yani usanii na uhuni ni vitu viwili tofauti. So tujitahidi kuwa na discipline tunapokuwa tunaongea na watu. Yani maongezi yako yatamfanya mtu awe attracted na wewe au asiwe attracted na wewe, unajua? Na mara nyingi watu kama hao viongozi huwa pia wanaangalia watu wenye respect kwao. Yeah, so hawawezi kukaa meza moja na muhuni. Yes, kwa kifupi tu ni hivyo.
Okay, Agasti 16 kupitia ukurasa wako wa Instagram uli screenshot post ambayo alikuwa ameposti mtu mzima mzee wa Bwax, au sio? Ukaandika kwamba unajisnap nyimbo za Omah Lay, ukiishiwa bando unaniomba buku. Alafu kuna maneno ukaandika hapo ukasema kwamba muombe huyo Mnigeria, yani umuombe huyo Mnigeria. Unakumbuka hiyo post?
Nakumbuka vizuri.
Kwa nini ulifikia hatua ya kuposti kitu kama hicho hapo mzee?
Bro, nikwambie kitu, sisi wasanii ambao ni chipukizi, ambao ni upcomings, tunapitia magumu mengi sana, sawa? Sikio mimi nilijisikia tu kufanya vile. Kwa mfano unaweza ukakuta mtu ni rafiki yako, sawa? Na pengine mimi nilikuwa nawalenga siku hiyo wadada. Mimi sikuwa nawalenga wanaume. Wanaume mimi naachana nao kwa sababu wanaume pia sisi huwa hatusapotiani sana, hilo linaeleweka. Nilikuwa nawalenga wale wanawake ambao unakuta ni wadada wako kwenye simu yako wana view status nini, siku nyingine ni marafiki kabisa, siku nyingine wanakupigia, je, naomba vocha ya buku, je, naomba nisaidie buku 5. Unakuja kupost cover bro, umenominatiwa, mtu aposti mpaka uje umwambie wewe mbona unipigii kura? Ndio anakuambia ngoja nipige sasa hivi. Sasa wewe ulikuwa wapi muda wote uoni? Sijui unanielewa? Sasa kama unamposti, kama wewe umekuwa unaposti nyimbo sijui za kina Olakira, huwajui hawakujui. Hivi bro, how comes unakuja kuniomba hiyo buku 5 mimi? Kama unataka kumsupport mtu mwingine, how unakuja kuniomba mimi support? Wewe hutaki kunisupport, unaniomba wewe hutaki kunisupport mimi, lakini unataka mimi nikusupport. How? Unaona? Ndio maana nikawa nimewaambia kwamba kama mnawasupport kina Omah Lay, basi mkiishiwa mabando waombeni, kwa sababu mnajisnap nyimbo zao, mnaposti, mnatumia mabando yenu, si ndio? So if you want us to support you, support us. Ilikuwa hivyo tu.
Show shilingi ngapi ufanye mzee wangu?
Hamna, siwezi kusema kwa sababu kwa level ambayo mimi nipo siwezi kujikweza sana nikasema nataka yangi fulani, no. Ila tu huwa nina utaratibu wangu mmoja kwamba mimi Singida si perform bure. Yes.
Okay. Mpenzi wako anakusupport kwa asilimia ngapi kwenye kupush mziki wako ufike mbali zaidi?
Mpenzi huu.
Mpenzi wako.
Mpenzi which?
Bana, ko mbele ya kamera pale unasema upo single.
Bwana. Mpenzi wangu ananisupport sana bwana, kwa kifupi tunampenda sana huko aliko. Yes, nampenda sana.
Ana support sana movement.
Ana support. Yes, ana support. Naweza kusema tu hivyo.
Okay. Okay, imetokea labda umesainiwa kwenye record label kubwa tu hapa Tanzania. Ni msanii gani wa kwanza kabisa wa ndani ungewish kufanya naye collaboration?
Lava Lava.
Kwani
Lava Lava is the best artist in Tanzania. Kwa mtu yoyote anayejua mziki nikimwambia hivi ananielewa na maanisha nini. Lava Lava ni msanii mkali sana. Kwanza ana toni ya kisasa, anajua kuimba kwa maana ya kuimba as kuimba. Anajua kupangilia melodies na kuzitunga melody kali. Anajua kuimba na vyombo live. Sijui unanielewa? Na ana sauti, ana vocal moja ya da si. By the way, mi Lava Lava yani hata leo ingekuwa kuna namna anaweza akaniambia mdogo wangu tafuta milioni kadhaa tufanye. Sababu unajua tatizo inakuwaga ni ugumu wa kumpata unajua.
umeshawahi jaribu kumtafuta?
DM zimejaa bro. So yeye tu lakini tuko vizuri. So far tuko vizuri. Nisiseme sana lakini Lava Lava ni msanii ambaye mara zote mimi nimekuwa nikiwaza kufanya naye kitu. Yes.
Kuna msanii yoyote ambaye umeshamfuataga labda DM ukamwambia yo bro tunataka tufanye 1 2 3 afu akakuchinjia baharini?
Hapana, hajawahi. Kwanza sinaga shobo hiyo sana. Na mara zote mambo ya collaborations uwaga tunakutana na wasanii studio. Ukikutana na msanii studio inakuwa rahisi zaidi kwa sababu producer ndo anayewa link. Hizo za kumDM mtu labda ndo mtu kama Lava Lava. Mtu kama Lava Lava yuko chini ya WCB. Sijui unanielewa. Huwezi kumkuta klabu kwa sababu tunasikia kila siku wasanii wa WCB akienda klabu akirudi anadaiwa milioni 10 sijui ngapi. Kwa klabu mkuti, viwanja mkuti. Studio kwenyewe pia wale wanawaita maproducer wao mageto kwao. Sijui unanielewa. Kwa kuwapata kidogo ni ngumu. Sijui unanielewa. Kipindi hicho Jozi haipo. Ilikuwa ni Jose. Ukienda na nakumbuka kipindi hicho Tao ndio ilikuwa kipindi cha Masanja. Masanja enzi hizo naitwa Masanja Mukanda mizaji puta rizando maziteringi mabigi zineki sijui nini. So hiyo kitu ilinipa mimi nilikuwa naifanya. Kwa hiyo nilikuwa namcopy Masanja vile vile copyright sijui. Kwa hiyo akaanza kuniita Masanja Masanja hivyo. Niumizi wala nini.
Okay, yani kwa sababu gani? Ilikuwa ni Agosti 29. Uliposti Shebi Medicine alikuwa anaachia EP yake inaitwa Dawa Days. Uliposti mshikaji hata hakuwaza, hakucomment pale. Sasa nikahisi labda hiki kitu huenda kwa namna moja ama nyingine ilikugusa katika akili yako.
Na ndio maana nikakwambia mimi siwezi kuposti kitu kama hujaniomba.
Kwa mshikaji alikuomba.
Shebi ni mwanangu, tunawasiliana vizuri. Shebi Medicine ni Singida boy pia unajua. So tunawasiliana vizuri kabisa na aliniomba nipostie Dawa Days mpaka ile ngoma yao na yule jamaa wa wapi yule sijui wa Mozambiki sijui wa wapi yule walifanya Shebi Medicine yeye pamoja na Jux mpaka inatoka. Shebi Medicine tunawasiliana vizuri. So niliposti ili kumsaidia watu wafanyaje wamuone. Sijampostia ya like. Aha. Ukiangalia hii posti nimeweka zinafuatana. Kamera angeweza kuzoom angeona. So nimeziweka kwa hivi, ukiscroll ndo unaziona zote mpaka uzoom.
Kwa mtindo huu hapa, au sio?
Yes. Nimeshangaa nani huyo nimemruka mwanangu. Mimi nimewaposti wote. Mimi sina tatizo na mtu yoyote, sina tatizo na msanii yoyote Singida. Kama yupo labda yeye ana tatizo na mimi, sijui unanielewa. So nimeposti wote, wa kiume, wa kike, wote nimewaposti.
Top 3 ya wasanii wako ambao wanafanya vizuri for that time Singida.
Wasanii wangapi?
Watatu tu.
Mimi sitotaja kwa namba. Yaani siwataji kwa namba kwamba huyu ndo wa kwanza, huyu ndo wa pili, huyu ndo wa tatu. Sawa? Lakini wasanii watatu wanaofanya vizuri Singida, wa kwanza, eti wa kwanza. Nimesema sitawataja kwa namba.
Tupe kwa namba mzee wangu, kwani shida inakujaje? Si unawajua tu uwezo wao ukiwa kama king mzee.
Hapana, siwezi kutaja kwa namba. Mimi naweza nikataja tu baadhi ya wasanii, sio peke yao, ila ni baadhi tu, labda nikutajie ile hata nikiulizwa siku kokote kule, labda nimeulizwa wewe taja wasanii wakali wa Singida, naweza kuwataja na nikiwa na imani kwamba hata mtu akiingia kuangalia nyimbo zao atakuta kweli ni wakali, kwa sababu kuna muda mtu unamuuliza anakutajia vitu vya uongo. Ukiingia YouTube unaanza kusema he, kwa Singida wasanii ndo hao. So naweza kumpa credit Dully Highstone, naweza kumpa credit Golden Junior, naweza kumpa credit Sahil Music, naweza kumpa credit Negro Mbavu, naweza kumpa credits. Kuna msanii wangu mmoja mimi namkubali kinoma, alafu sielewagi kwa nini anakwama kwama. Kuna jamaa mmoja bwana anaitwa Shwaboy.
Huyu mwana mimi namuelewa sana. Yuko hapa Singida anafanya muziki, anajua, yani anajua.
Nje ya mziki unafanya biashara gani? Labda ungewaambia wananchi labda ambao wanataka kukusupport wao wanadondoka, wanasema yo, ngoja tukamsupport mwanetu kwa sababu kuna movement 1 2 3 ambazo anazifanya.
Nje na muziki mimi nimekuwa nikijishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa mfano, Mungu amenijalia kupitia muziki wangu nimefanikiwa kufungua dry cleaner Singida ambayo inaitwa Singidani Laundry and Dry Cleaner, inapatikana Misuna, kona ya Machuma Misuna, ni hapo mbele tu hapo. So hiyo ni blessing ambayo moja kwa moja imetokea kwenye muziki. Yaani source ya hiyo hela inatokana na muziki, kiasi kwamba nisingekuwa msanii, hizi source ambazo zimenifanya nipate hiyo zisingekuwepo. Sijui nikikwambia hivyo unanielewa. So naweza kusema ni muziki ndio umesababisha nikafungua hiyo business. So ni business ambayo inaenda poa sana, na ukiangalia kwa Singida biashara za dry cleaner sio kivile. So nimekuwa mmoja katika wachache wanaofanya hiyo biashara Singida, biashara ambayo naipenda na nimefarijika sana kuifanya. And tofauti na hapo, mimi ni co-owner, yani ni mmiliki mwenza, sijui tuseme business partner wa moja kati ya tuna ofisi yetu ambayo sisi tuna deal na kuuza supplements, yani kuuza virutubisho kwa ajili ya matatizo mbalimbali ya mifupa. So mimi ni co-owner pia pale, yani nina shares. So hizo ni mambo ambazo zinakuwa zikiniendeshea life yangu, lakini nje na hapo pia kuna mambo mengine ambayo yanaweza yasiwe mazuri sana kuyaweka public kwa sasa hivi, siko tayari watu wajue.
YouTube inatulipa lini mzee?
Inatulipa so far sasa hivi,
Muda sio mrefu au hadi sasa hivi inatulipa?
si mrefu, YouTube inalipa sasa hivi.
Inakulipa kwenye ukurasa wako.
Yes, nadhani mimi huwa nafanya vitu kwa malengo bro. Ukiangalia video zangu utagundua kwamba Wagusane ni video yangu ambayo ni chafu kiasi fulani. Sio chafu ila kwa kiasi fulani ukilinganisha na videos za Singida, ile ni video ya kikubwa, yani unaangalia na watu wazima wenzio, sijui unanielewa. Mimi nilifanya ile video makusudi. Nilikuwa nataka watch time ifike ya YouTube ili nilipwe, sijui unanielewa. So kimefanikiwa hicho, na sasa hivi ukiangalia hata ngoma zangu most of the time ukiview unakuta kuna ads zinakuja pale, wanatangaza kupitia videos zangu. So ukishaona mtu anatangaza kupitia video zake, video za msanii, ujue huyo msanii anapata pesa pale ambapo wewe una view hiyo ad. Kwa hiyo so far so good. Na sio huko tu, mimi pia niko Boomplay. Boomplay tunaendaga kuchukua pesa zetu pale, ukipata unaenda mwenyewe unaangalia streams zimekuwa ngapi, wameangalia watu wa nchi gani, unapewa pesa yako vizuri kabisa.
Bana, chochote cha kuambia maraia ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Taarifa Africa TV?
Cha kuambia watu sasa, sio wasanii. Mimi nawakubali sana kwa sababu wanasemaga nabii akubaliki kwao, lakini mimi nimekuwa nabii ambaye kwetu mkubwa kuliko kokote pale. Sijui unanielewa. Kiasi kwamba ukifika Singida, kuna jamaa mmoja siku moja alikuja Singida. Alivyofika ni rafiki yangu, ni meneja wa moja ya studios ambazo nimefanya EP yangu. Yaani ni meneja wa J Drama, wa producer J Drama. Alikuja Singida akaniambia, Jozzie, niko Singida. Hebu ngoja leo nizunguke klabu zote niulize jina lako, nione kama kweli ukubwa ule tunaouona mtandaoni ndio. Nikamwambia haina noma bro, chukua boda zunguka. Alianzia klabu ya kwanza huku Skyway, akaenda mpaka klabu ya mwisho Samaki Samaki Jineri, sijui unanielewa. So kila alipokuwa anafika akimfuata DJ, oya, kuna msanii Singida anaitwa Jozzie, unamfahamu? Ni wanampa na namba, shika mpigie. Sijui unanielewa. Au wengine wanamgongea ngoma kabisa, Jozzie huyu au sijui unanielewa. Kwa hiyo akanipigia, akaniambia mwanangu safi sana, pambana hivyo hivyo tuvuke zaidi na zaidi. Na ndio kama unavyoona sasa hivi tunakuwa nominated matuzo ya kanda ya kati yanafanyikia Madodoma wapi, tunazidi kutanua wigo, yeah.
Upigaji wa kura bado unaendelea, cha kuwakumbusha labda washikaji.
Yeah, bado tunakumbushana pia kupitia platforms zangu Jozzie Official, JOZZIE, popote pale ukienda Instagram, ukienda wapi utaona tu nimekuelekeza namna gani unaweza kunipigia hiyo kura. Yeah, bado tunaendelea mpaka tarehe 8 nadhani.
Bana, big time mzee.
Bana, bless up sana Taarifa Africa TV. Mimi nimefurahi sana kuhojiwa na nyie. Nadhani tunaendelea na mageuzi ya media Singida. Media zinazidi kuongezeka alafu zinakuwa ziko serious. Ni kitu kizuri ambacho sisi wasanii tunatamani, kwa sababu so far sasa hivi tunaweza hata kuita press conference Singida, ukaita press, media zikishafika 3, press mbona inakuwa safi tu. So tunawapongeza nyie pia.
Blessing.
Asante sana bro.
Bane, mimi naitwa ROBBY, kama alivyoongea, mapinduzi ya media yanakwenda kufanyika. Behind of the camera, I got my brother from another mother, Jaydanshined. Ukimfollow katika ukurasa wake wa Instagram utakuwa umetisha kinoma noma. Mzee wangu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele itotokea hapo chini, utakuwa umetisha sana. We out. Taarifa Africa TV tunakurudisha nyuma kidogo,
Mimi ili unielewe.
kisha tunakupa kodi za kale.